Ninafurahia sana niweze kuongea na wewe ambao unajua Kiswahili. Hata mimi najitahidi sana kuongea na Kiswahili. Leo ninapenda, hata ingawa unaweza kuwa na matatizo, shida, changamoto, chochote kile ambacho kinafanya moyo wako unashuka, uwe na furaha, utiwe moyo na maneno yangu, lakini zaidi na maneno ya Mungu. Kwa hiyo usome Biblia, soma Biblia kwa sababu neno la Mungu. Mungu anajibu kwa mambo yote. Mimi napenda maneno mengi katika Biblia. Neno moja ambayo napenda ni Zaburi 103. Zaburi 103 inaanza kusema tumsifu Bwana, tumshangilie Bwana, tumsifu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ametenda mambo mingi kwetu. Na ningeweka orodha ya mambo yote ambayo Yesu ametufanyia, itachukua muda mwingi sana. Lakini jambo la kwanza, ametusamea makosa yetu. Naamini hata na wewe umekosea na mimi nimekosea, lakini zaidi ya makosa amefuta dhambi zetu zote. Kwa hiyo ikiwa dhambi zimefutwa, hatuna deni. Yesu amelipa deni. Uwe na uhuru. Najua unaweza kusema siwezi kushangilia, siwezi kumsifu Yesu, ninabeba mizigo mikubwa sana, na siku hizi hofu na mashaka kwa ajili ya magonjwa na vita na njaa, coronavirus. Lakini ukimwamini Mungu na ukielewa uweza wake, Mungu anaweza kugeuza hali. Hata ingawa hali ni ngumu, anaweza kugeuza. Kuna wakati fulani katika Biblia unaweza kuona watu wa Israeli walikuwa na vita, na jitu huyo mkubwa jina lake ni Goliati. Wanajeshi wote wa Israeli wakashindwa, wanamogopa sana mpaka wanashindwa kufanya lolote. Daudi akaja, hawakumjali Daudi, alikuwa mfupi. Siku hizi tunamwita Shoti, lakini Shoti alikuwa na ukubwa wa Mungu ndani yake, na Shoti akamshinda Goliati. Mimi nakuambia hakumshinda kwa silaha kubwa, jiwe moja ndogo tu. Wewe una kitu. Ukiwa na neno la Mungu unaweza kushinda hali yoyote, hata ingawa jitu anakuja mbele yako. Chukua neno la Mungu tena katika jina la Yesu, utaangusha hata na ule ukuta wa Yeriko ukaangushwa. Magonjwa yote, matatizo yote, deni yote, katika jina la Yesu. Leo nakuambia umsifu Mungu kwa sababu ushindi uko njiani. Ubarikiwe na Bwana.